Asante sana my president. Kwa majina naitwa Esther Mwangi kutoka Makadara Viwandani, kijiji ya Rungarunga. Nitafanya tofauti, nitaongea kwa lugha ya Kiswahili.
Endelea.
Asante. Mimi ni mama mboga mmoja mwenye alifanya kazi kubwa tupate hii serikali. Niko na furaha siku ya leo kupata nafasi ya kuongea na wewe Mr. President. Nashukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema yake. Nakushukuru sana na serikali yako Mr. President kwa sababu ya hii nafasi ya kazi. Vijana wetu wamepata kazi na kwa hii kazi ya majuu. Lakini swali yangu siku ya leo, mimi kama mama mboga na wengine tuko huko nje na wengine wenye tumefikisha miaka 46 kwenda juu hatukupata hii kazi mtaani na tuja benefit na pesa ya uzee kwa sababu tuko hapo katikati. Sisi wa mama mboga wenye tulifanya kazi kubwa kupata hii serikali, wengine wetu tukaacha boma zetu zikaharibika kama yangu, kwa sababu wazee walikuwa wakipigania pande nyingine tofauti. Tulikuwa na shida, mzee wangu alikuwa kwa mrengo mwingine, mimi nilikuwa kwa huu mrengo, na ninashukuru Mungu. Swali yangu siku ya leo Mr. President, nikiwa nimesimama kwa hii congregation, nauliza aje? Mimi mtu ako na 46, mama mboga, sijapata kazi kwa vijana, sija benefit kwa pesa ya uzee, sijaenda majuu, niko wapi kwa hii kazi? Watoto wangu, ukikumbuka wakati ya siasa pale Karen, nilikwambia shosho yangu hakusoma, mama yangu hakusoma, mimi sikusoma. Bado niko huku. Mr. President, najivunia kuwa kwa hii serikali. Na nakupenda sana kama president wangu mwenye nilipiga magoti sana nikaombea. Sisi mama mboga tuko wapi?
Aya, nitakujibu.
Tulipoteza familia, tulipoteza mabwana.
Nitakujibu. Asante. Asante sana. Esther. Asante sana Esther. Asante sana Esther. Asante sana Esther. Nitakwambia wewe kama mama mboga mambo matano. Si ndio? Kwa sababu wewe uko na mtoto. Si ndio? Si uko na watoto? Umebarikiwa na Mungu uko na watoto. So kama wewe hujapata kazi, ujipange ndio mtoto wako tupangane na yeye apate kazi. Si namna hiyo? Mtu ako hapo utapangana na yeye. Ako hapo. That is number one. Number two, unajua tulikubaliana ya kwamba mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima. Tutahakikisha tutajenga soko, tuhakikisha kwamba kina mama mboga wanafanya kazi. As I talk to you, nikiongea na wewe, tunajenga saa hizi soko 200 Kenya ya kina mama mboga. And most of them are actually in the process of completion. In fact, nitauliza governor wa Nairobi, kwa sababu si unatoka Nairobi? Nitauliza governor wa Nairobi aniambie mahali tuko kwa hiyo mpango yetu ya soko. Ngoja kidogo Senator, Governor Sakaja, just so number one. So wewe uko hapo utafanya kazi mahali kuna heshima. Number three, katika mpango yetu ya afya, mama mboga hakuwa kwa mpango ya afya kwa sababu NHIF ilikuwa ni number one, watu wenye wanafanya kazi, number two, watu wenye wako na uwezo. Lakini sasa kwa hii mpango ambayo tuko nayo ya Taifa Care, wewe Esther sasa uko na nafasi ya kuwa na bima ya afya as a person. Hii Taifa Care ina recognize mama mboga.
Na kwamba wewe pia sasa utakuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya. Utaenda hospitali, mtoto wako atatibiwa na hakuna malipo yoyote utalipa. Hiyo ni namba 3. Sawa sawa. Namba 4. Najaribu kupanga mahali huko kwa hii mpango hii. Namba 4. Pale katika mpango ya housing, kwa sababu umeniambia mahali unaishi, si ndio? Pale kwa muda mrefu nyumba haina maji, nyumba haina choo, hakuna stima, hakuna barabara. Katika mpango yetu ya affordable housing, na umesikia ule jamaa wa affordable housing aliongea hapa. Did somebody speak about affordable housing here? No, he's going to talk about it. I know there is somebody from affordable housing. Sasa wewe kama mama mboga uko na nafasi ukijiandikisha kwa Boma Yangu. Sasa wewe utakuwa na nafasi ya kuwa home owner. Hapo nyuma ilikuwa ili upate nyumba lazima uwe tayari kulipa 20,000, 30,000, 50,000. Lakini kwa hii Nairobi sasa utapata nafasi ya kuwa mwenye nyumba na kati ya shilingi 3,000 ama shilingi 5,000 yenye utalipa kila mwezi under our affordable housing program. Kwa sababu tumesema we want to make home ownership, dignify our people with home ownership. Now mama mboga kama wewe anaweza kuwa na nyumba yake, sio ya kukodesha, nyumba yake ambaye ataishi na iwe yake kwa kulipa pesa kidogo. So these are some of the things we are doing to make sure that we cover everybody. Yeah. So those are among the things I can tell you as we go forward. We have, I'm told it is going to 9. We have only 5 minutes of this. Let me take a question from that young man. And just one question, eh?
Yeah.
And then this side, one question.